Safi kabisa bana, ni aje? Natumai kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Happy New Week. Mahala ambapo ulipo mvua inanyesha, hapa kumeweza kunyesha bwana. Hey, El Nino ndio imeanza. Kwenye habari za hivi punde, usafiri upande wa NAIROBI umeweza kutatizika baada ya maafisa wa polisi kuweza kukimbizana na walimu ambao walikuwa wanagoma. Walimu waliweza kuamkia katika afisi za TSC jijini NAIROBI ambapo waliweza kufika wakiwa wanalalamikia transfers ambazo waliweza kupewa. Afisa mmoja ameweza kuumizwa. Karibu ili niweze kukuelezea kila kitu, jinsi ambavyo kukurukakara ilianza hadi afisa kuweza kuumizwa, hadi mwalimu mmoja kuweza kuumizwa, huku wengine wakiwa wametiwa mbaroni na kuweza kufungwa kwa jela. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio pindi tu yanapochipuka. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kupiga, uweze kulike video, alafu uweze kuisambazia watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali na kuomba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Tafadhali na kuomba uweze kuniruhusu niweze kumshukuru shabiki wetu ambaye anafahamika kama Chrysognas Odhiambo ambaye ameweza kusema kwamba Mr. Eagle 8 pamoja na kituo kizima cha Kenyan Media pata kahawa. Hivyo bana Chrysognas Odhiambo, tunashukuru kwa chai yako pamoja na kahawa ambayo umeweza kutusukumia. Ikiwa na wewe unataka kuweza kutusukumia kakitu, ndio hii nambari hapo hivyo, tunakuomba uweze kusonga mbele. Police tear gas arrest teachers protesting TSC decision to fire them. Walimu walikuwa wanagoma jijini NAIROBI, wakaanza kugoma, maafisa wa polisi wakaweza kuwamiminia vitoza machozi, afisa mmoja akagongwa, mwalimu mmoja akaumizwa, huku walimu wengine wakitiwa mbaroni baada ya kuweza kupokea barua ya kuachishwa kazi kutoka kwa waajiri wao wa TSC. Serikali ya Bwana Ruto iko na vituko. Nataka uweze kusikiliza, tuende kwa utaratibu uweze kuelewa kila kitu. Police officers have tear gassed the teachers who were protesting against the decision by the Teachers Service Commission to interdict them. According to reports, teachers had been dubbed into signing letters of transfer from northeastern where they had complained of insecurity in the region. Instead of receiving transfer letters, the teachers were instead served with interdiction letters terming their employment. Karibu mtazamaji wangu niweze kukuwekea kwa lugha nyepesi, lugha yetu ya Kiswahili. Walimu upande wa NAIROBI wameweza kupigwa tear gas ama ukipenda vitoza machozi, kipindi ambapo walikuwa wanalalamikia hatua ya hii tume ya TSC ambayo inawaajiri baada ya tume hii kuweza kuwafuta kazi. Na inasemekana kwamba walimu hawa waliweza kufutwa kazi baada ya kuweza kulalamikia utovu wa usalama upande wa northern part of Kenya, nikimaanisha Turkana, nikimaanisha Garissa, nikimaanisha Mandera, nikimaanisha Lamu. Kwani hao walimu si binadamu, mtazamaji wangu? Walimu waliweza kulalamikia serikali. Of course sisi mmetutuma kule tuweze kunoa wanafunzi, hatujakataa, lakini kule hamuna usalama. Tumeni maafisa wa polisi kule, tumeni KDF kule, lakini serikali haijaweza kufanya hicho. Lakini baada ya walimu hawa kuweza kulalama na kuweza kuandika barua kuelekea TSC, TSC badala ya kuweza kusikiliza kilio chao iliweza ikawapea barua ya kuwafuta kazi. Je, si huu ni unyama? Si huu ni unyama? Kipindi ambapo mtazamaji wangu unaenda kwa mwajiri wako na waambia bwana, hata hapa penye nafanyia kazi sioni kama kuna usalama. Badala ya kukusikiliza anakumwagia vitoza machozi, anakufukuza na to make the matter worse anakufuta kazi. Sasa wacha niulize, si hao walimu walikuwa wanataka ulinzi? Serikali imeacha kuleta ulinzi wa northern part of Kenya, inatuma maafisa kuelekea Haiti waende kuleta usalama kule.
Kwani usalama wa northern part of Kenya huo si usalama ambao walikuwa wanaenda kupewa walimu? Ha? Walimu wanauawa na majambazi wa Al-Shabaab upande wa northern part of Kenya. Walimu wanauawa Garissa, walimu wanauliwa Mandera, walimu wanauawa Lamu. Alafu wakilalama, serikali inaamua kuwafukuza kwa kuweza kuwamwagia tear gas. Hata ni vizuri ya afisa wa polisi aliweza kuumizwa. Sikiliza mtazamaji wangu, unasikia hawa walimu waliweza kulazimishwa na tume ya TSC kuweza kusign letters za kuweza kuwaachisha kazi. Wao walikuwa wanatarajia kwamba waweze kupewa letters ama barua za kuweza kuwahamisha kazi waweze kuelekea mahali kwingine, lakini matunda yake wamefutwa kazi na kisha wameweza kukimbizwa na maafisa wa polisi kutoka TSC. Aggrieved by the decision by TSC to terminate their employment, they marched to Upper Hill in protest. Reports indicate that one teacher has been injured during a confrontation with the police. The injured police officer has been rushed to hospital while 10 teachers interdicted officers have been arrested. Unasikia? Unasikia afisa mmoja wa polisi ameweza kuumizwa kipindi kile ambapo walikuwa wanakimbizana na hao walimu ambao walikuwa wanaandamana wakilalamikia utovu wa usalama mahala ambapo wanachapia kazi. Mwalimu mmoja tena akaweza kuumizwa, alafu walimu 10 tena zaidi wakaweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Yaani siku hizi hata ukienda kulalamikia ukisema kwamba mahala ambapo unachapia kazi hamna usalama, unakamatwa tu, unawekwa ndani. Hiyo ndio serikali ambayo iko mamlakani. Badala ya serikali ambayo iko mamlakani kuketi hapa nchini kushughulikia maslahi ya walimu kama hawa, waweze kuangalia jinsi ambavyo wataweza kuchukua ulinzi northern part of Kenya. Rais mwenyewe mwenye anafaa kushughulikia haya masuala amekimbia China kwenda kuleta loan. Amekimbia China akiacha upande wa Mavoko, Machakos County kukinuka. You cannot come here to paralyze services. We will deal with you today. One of the police officer was caught on camera telling the teachers. Unajua, huwa nadhani kwamba maafisa wa polisi ni watu ambao wanaelewa. Unaniona? Nilikuwa nadhani kwamba ni watu ambao wanaelewa, kumbe akilini mwa afisa wa polisi huwa si mtu ambaye anaelewa, kwa sababu ukiweza kusikia afisa kama huyu ambaye alikuwa anasema kwamba hatuwezi tukawaruhusu mkuje kuhitilafiana na utoaji wa huduma hapa, tutakabiliana na nyinyi siku ya leo. Huyu afisa akaweza kusikika akisema. So huyu afisa wa polisi for example ni mtoto mwenye kuna mtoto yani ni mtu ambaye kuna mtoto shule ya upili upande wa Northern Part. Ama huyu afisa wa polisi ingekuwa ni ndugu yake ameweza kutuma Northern Part of Kenya aende kufunza na Northern Part hakuna usalama, akuje kuandamana, angedeal na yeye venye anasema hivyo, angedeal na yeye. Tusemezane tu kweli, angedeal na yeye. Maneno kama haya ndio baba alikuwa anazungumzia, alafu watu wengine kutoka Turkana. Maneno kama haya kipindi cha maandamano ndio baba alikuwa anasema kwamba tunataka usalama uweze kuimarishwa Turkana, Lamu, Garissa na Mandera. Mpaka wa Somalia na Garissa, yani Somalia na Garissa ya Kenya uweze kufungwa. Lakini sasa kipindi ambapo last week Raila aliweza kuelekea upande wa Turkana, aliweza kufukuzwa na MCA eti kwamba anaandaa maandamano, uchumi unadorora. Lakini hapo awali baba alikuwa anaandamana akitaka usalama uweze kuimarishwa northern part of Kenya. Sasa hivi unasikia hao walimu wameweza kuandamana wakisema kwamba northern part of Kenya hakuna usalama, na badala ya kuweza kupewa majibu kabambe wameweza kufutwa kazi. Surely. The teachers stated that they could not budge until their grievances were heard, daring the police officers to use tear gas on them. Over 129 teachers from various parts of the country have refused to report to their workstations in northeastern Kenya, demanding improvement, security or transfer to safer regions. Walimu wanasema tu tunataka hili, hatuendi kazini Mandera kwa sababu ni kana kwamba tunajisogeza karibu na mauti. Kama mnataka tuweze kwenda Mandera, Turkana, Garissa, Lamu, okay, basi imarisha usalama.
Tujue kwamba kipindi ambapo tunatoka manyumbani kwetu, kama ni Kakamega, kama ni Kisii, kama ni Kisumu, tunaelekea northern part of Kenya, tunaelekea kazini, sio eti kwamba tunajua kwamba tunaelekea karibu na kaburi. Lakini badala ya kuweza kusikilizwa hilo, wameweza kufukuzwa. Walimu hao waliweza kusema kwamba hawataenda kazini hadi kipindi ambapo wataweza kusikizwa kile ambacho wanakisema. Unanielewa? Ama serikali iweze kuwapea uhamisho, transfer, ama iweze kuimarisha usalama. TSC has already served 60 of the 129 teachers with interdiction letters as a disciplinary measures, noting that they are paralyzing education in the troubled northern East. The National Assembly Education Committee chairperson Julius Melly on Sunday asked the TSC to reinstate the interdicted teachers. You cannot teach when your life is under danger threat. You cannot attend to a child when there is somebody threatening your life, the Tinderet member of parliament stated. Unasikia mtazamaji wangu, Tinderet MP aliweza kuwaambia kwamba hamwezi mkalazimisha walimu waweze kwenda kufunza mahala ambapo hakuna usalama. Mpaka huyu mtu ambaye anaitwa ni mwenyekiti wa masuala na elimu kwenye bunge la kitaifa Julius Melly aliweza kuambia TSC iweze kuwarejesha kazi wale ambao waliweza kufutwa mapema. Lakini sasa unasikia TSC imeweza kuwafuta 60 out of 129 kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba ni kukataa amri ya kuelekea northern part of Kenya. Je, wazo lako ni lipi? Ungeambia serikali nini baada unaona walimu wameweza kugoma kuelekea northern part of Kenya kwenda kufundisha, na TSC inasema eti kwamba walimu wameweza kuchelewesha masuala na elimu upande wa northern part of Kenya, mahala ambapo tunajua kwamba Alshababu imeweza kukita kambi, usalama hakuna, maafisa wa polisi hawajaweza kuchukuliwa kule waweze kuleta usalama, lakini badala yake Ruto na viongozi wengine wa serikali wanasema kwamba wanataka kutuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti, kipindi northern part of Kenya hakuna usalama. Watu wakienda kuandamana ama walimu wakienda kuandamana wanataka usalama, ndiposa waweze kuelekea kule, wanafutwa kazi. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.